Klabu ya Yanga imemteua mlinzi wa kati Lamine Moro kuwa nahodha mkuu wa kikosi cha kwanza cha timu hiyo, huku Bakari Nondo Mwamnyeto akiteuliwa kuwa nahodha msaidizi namba 1 na Mukoko Tonombe akiteuliwa kuwa nahodha msaidizi namba 2. Uteuzi wa Lamine Moro ulitabiriwa na wadau wengi wa soka kutokana na kujituma kwake na kujitolea kwa nguvu kuisaidia timu kufanya vizuri, huku akiwahamasisha wenzake pale mambo yanapokuwa magumu. Katika mechi 5 zilizopita, Lamine Moro amefunga mabao mawili ambapo alifunga goli la ushindi dhidi ya Mbeya City uwanja Benjamin Mkapa na goli la ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto, uteuzi wake huenda umechagizwa na uzoefu wake wa kuwa nahodha wa klabu ya Coastal Union msimu uliopita, huku Mukoko Tonombe akiwa na uzoefu mkubwa wa kuwa mchezaji kiongozi kiasi cha mtangazaji wa kandanda wa Azam TV Pascal Kabombe kumtunga jina la Ticha.